Haippa Market Solution ni kampuni ya umma iliyoanzishwa mwaka 2022. Dhumuni kubwa ni kuwekeza kwenye miradi mikubwa hasa sekta za teknolojia, ujenzi na kilimo, lakini pia kuwapa fursa makundi maalum kushiriki uwekezaji huu mkubwa. Tuna dhamira kubwa ya dhati ya kuhakikisha tunaongeza thamani kwenye maisha ya watu wa kila tabaka na kuwekeza kwenye ubunifu na miradi mikubwa. Mtazamaji, leo kampuni ya Haippa imepata fursa ya kutembelea shirikisho la watu wenye ulemavu mkoa wa Mara, SHIVYAWATA. Moja kati ya mambo yaliyofanywa na timu ya Haippa ni kutoa elimu ya uwekezaji na fursa za Haippa kwa watu wenye ulemavu waliofika maeneo haya. Lakini pia ikumbukwe kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 iliutaja mkoa wa Mara kuwa mkoa wenye idadi kubwa ya watu wenye ulemavu, takribani watu 342,000. Huyu ni mwenyekiti wa shirikisho la watu wenye ulemavu mkoa wa Mara, Bwana Idi Hamisi Mtani, anatanabaisha mbele ya timu ya Haippa majukumu ya SHIVYAWATA na walivyojikita kuona wanafanikisha malengo yao.
Jukumu letu ni kuwaunganisha watu wote wenye ulemavu katika mkoa wa Mara, kuwajua idadi yao na sehemu walipo, wanafanya shughuli gani, wana mahitaji gani, wana changamoto gani ambazo zinawakabili katika maeneo wanayoishi. Jukumu jingine ni kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu katika maeneo yao wanasikika na wanatambua haki zao, na jamii inatambua haki zao, na serikali inatambua haki zao, ili kwa kufanya hivyo waweze kuwekwa ndani ya mipango ya maendeleo ya maeneo yetu tunayohusiana nayo, hasa kwa mkoa wetu wa Mara. Ni kufahamisha kwamba mkoa wa Mara ndio una watu wenye ulemavu walio wengi Tanzania kwa mujibu wa sensa ya 2012. Sensa ya mwisho kabla ya hii tuliyofanya mwaka jana. Tulionekana sisi tuna watu wengi wenye ulemavu na aina nyingi za watu wenye ulemavu kwenda kuziuza Kwa hiyo hayo ndio majukumu yetu, na kushukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante, asante mzee Mtani. Naam. Naam.
Lakini
Naomba niulize maswali machache ya uelewa ili niweze kufahamu mambo kadha wa kadha.
sawa
Naomba kufahamu hasa hivi ninyi katika mkoa wetu, umesema mkoa wa Mara ndio mkoa ambao kwa sensa 2012 ni mkoa ambao una idadi kubwa ya watu wenye ulemavu.
sawa sawa.
Tunapenda kufahamu kwa haraka tu mkoa wa Mara una kama idadi kiasi gani ya watu wenye ulemavu kwa kutumia sensa hiyo?
Tuna zaidi ya watu 342,000 kwa mujibu wa hiyo sensa.
Pia mwenyekiti na baadhi ya viongozi wa SHIVYAWATA Bwana Julius Mashauri na Bi Helena Paul ambaye ni mweka hazina wa chama hiki pamoja na baadhi ya watu wenye ulemavu walitoa pongezi na shukrani zao kwa kampuni ya Haippa kuhusu mpango wa kuwakwamua.
Kwa majina naitwa Julius Mashauri Maiga, mwenyekiti SHIVYAWATA Manispaa ya Musoma, lakini pia ni mwenyekiti kamati ya watu wenye ulemavu mkoa wa Mara. Tunashukuru kwa kufikiwa nao mgeni wetu mkurugenzi wa Haippa kuja kutoa somo kwa watu wenye ulemavu. Tumelipokea kwa furaha na watu wenye ulemavu wameliona lina umuhimu kwa ajili ya msaada kwa maendeleo ya watu wenye ulemavu. Elimu iliyotolewa hapa imetusaidia. Nafikiri pia ni wahamasishe wengine ambao wako nje kwamba wanapopata hii elimu ni vizuri wakajiunga kwenye ili kundi la kwenye kampuni ya Haippa kwa kununua hisa ambayo itawasaidia baadaye katika kuboresha hali ya maendeleo ya watu wenye ulemavu.
Asante. Kwa majina naitwa Elena Paulo Nyerembe, ni mweka hazina shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Mara. Tunashukuru sana shirika la Haippa kutupatia nafasi sisi watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu au kujiunga katika shirika hili la Haippa. Kama watu wenye ulemavu tunasema asante sana kwa shirika hili na kuangalia changamoto tulizonazo na kutukaribisha katika shirika hili. Tunasema asante shirika la Haippa Na asante kwa viongozi wetu waliotupa nafasi, washirikisho waliotupa nafasi kujiunga na shirika hili.
Naitwa Christina Mauma Bundara. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kupokea hii kampuni ya Haippa, kwa sababu kwanza imetuwezesha watu wenye ulemavu na kuweza kujikwamua kwa hali nyingine ya kutoka kwingine kwenda kwa njia nyingine. Kwamba tulikuwa tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata ni jinsi gani tunaingia katika hii fursa na ili kuweza kujitegemea kupata kipato.
Kama dira ya kampuni yetu isemavyo, ubunifu na uwekezaji ili kufanikisha ndoto kubwa, tulipata wasaa wa kutembelewa na Bi Joyce, mtu mwenye ulemavu wa macho aliyefika na kupewa elimu ya namna gani ya kuweza kujiunga na kampuni ya Haippa. Na baada ya kupewa elimu hiyo, sasa ni mguu kwa mguu kutoka kwenye ofisi ndogo za Haippa hapa mkoani Mara mpaka nyumbani kwa Bi Joyce. Hakika ni ubunifu wa hali ya juu. Na baada ya kutoka kwa Bi Joyce, timu ya Haippa iliongoza kushuhudia ubunifu usiomithilika unaofanya na watu wenye ulemavu. Huyu ni Chausiku Saidi Kisasi, mwanamama mjasiriamali, mwenyekiti wa kikundi cha uoteshaji miti, anatueleza machache kuhusu uwekezaji na kwa nini ameamua kuvutiwa na fursa za Haippa.
Majina naitwa Chausiku Saidi Kisasi, ni mkazi wa manispaa ya Musoma, kata ya Nyakato, mtaa wa Mlimani. Ni mama mjasiriamali, ni mwenyekiti wa kikundi cha wanawake wenye ulemavu Baruti. Kikundi chetu kinashughulika na uoteshaji wa miche ya matunda, mbao, kivuli na mapambo. Biashara hii imetuwezesha kumudu kuzilisha familia zetu na kupata mahitaji yote kwa ujumla kama vile elimu, afya, mavazi na mambo mengine kwa ujumla. Mimi ni mama mwenye watoto 6, watoto 4 tayari ni wakubwa wanajitegemea, lakini watoto wawili, mmoja yuko chuo, mmoja ndo kahitimu form 4, hapata division 3, anasubiri kupangiwa atakakokwenda kuendelea na masomo.
Dada Chausiku, tunakushukuru.
Asante.
Wewe ulipata fursa ukahudhuria semina za kampuni yetu ya Haippa Market Solutions na umeshanunua hisa kwenye kampuni yetu.
Ni kweli. Ni kweli.
Hebu waambie mtazamaji ni kitu gani hasa kilichokuvutia ukaona kama kampuni hii inaweza ikawa ni kitu cha kukusaidia, kitu cha msaada katika maisha yako.
Kilichonivuta kabisa mpaka nikaamua kununua hisa kujiunga na Haippa ni vile walivyotuelimisha na nikaona kwamba wanaweza kutuinua sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu watu wenye ulemavu sehemu nyingi tumesahaulika. Sasa nilivyosikia hivyo nikavutwa kununua hisa kwa kweli. Nilipendezwa na jambo hilo.
Labda nifahamu, kabla ya kuhudhuria semina za Haippa, ulishawahi kuwa na ufahamu kuhusu masuala ya hisa na uwekezaji labda?
Ninafahamu masuala ya hisa na uwekezaji kupitia vikundi tunavyojiunga akina mama, tunacheza mitaani kwetu, tunanunua hisa. Mwisho wa mwaka tunagawana hisa.
Ndio. Aha, kwa hiyo ile uwekezaji kwenye makampuni makubwa ulikuwa hamjawahi kuthubutu.
Hatujawahi kuthubutu.
Kwa hiyo hii ndio mara yako ya kwanza kujaribu na kuthubutu kufanya uwekezaji kwenye makampuni makubwa.
Ndio, na ndio maana nikahamasika ili niweze kufanya kwenye makampuni makubwa.
Basi tunakushukuru. Hebu tufahamu kama mjasiriamali, hebu tusaidie kufahamu ninyi watu wenye ulemavu ni kitu gani hasa mnakiona kama changamoto katika shughuli zenu, na mngefika hatua mkahitaji kupata sapoti ya wadau watakaowawezesha katika shughuli zenu. Ni eneo gani ambalo unaona hasa ni changamoto na mnapenda kupata ushirikiano au msaada wa wadau wengine?
Yaani changamoto kubwa iliyoko kwetu sisi watu wenye ulemavu, kwanza kabisa ni elimu ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu. Pili, wengi wetu tunakosa mitaji. Tunathubutu kufanya biashara ndogo ndogo, lakini tunatamani pia kuinuka tufanye kubwa zaidi, lakini uwezo huo unakuwa upo.
Aha, labda nifahamu kuna taasisi yoyote ambayo mna mahusiano nayo ambayo labda inawapa uwezesho moja kwa moja kuwasapoti ninyi watu wenye ulemavu?
Labda nishukuru serikali, yani nimshukuru rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwa sasa tuna uwezo wa kupata mikopo isiyokuwa na riba.
Hicho kitu kimetusaidia sana na mpaka sasa hivi kinatufanya tunaweza kufanya biashara zetu kwa umakini zaidi.
Aha. Ndio. Sawa kabisa. Labda nifahamu, huwa kuna shughuli za maonesho huwa zinafanyika ambapo wajasiriamali wanakwenda kuonyesha shughuli zao, wanaonyesha bidhaa zao. Labda nijue ninyi watu wenye ulemavu huwa mnashiriki vipi shughuli kama zile kutangaza kazi zenu ili watu wawafahamu? Huwa mnafanyaje?
Kwa yani kusema ukweli, mara nyingi watu wenye ulemavu huwa hatupati nafasi. Kwa mfano mwaka jana kulikuwa kuna maonyesho lakini hatukupata nafasi. Bidhaa tunakuwa nazo lakini sehemu ya kuweka bidhaa tukatangaza biashara yetu tunakuwa hatuna.
Labda pia nijue mna kitu gani ambacho mnafahamu, unaona kama hiki kitu ni kitu kizuri, watu wakikijua tunachokifanya, naamini wengi watatuunga mkono, watatusapoti. Hebu sifia kidogo bidhaa zako na kazi zako tuone cha usiku.
Yani kwa mfano bidhaa tulizonazo sisi ni nzuri.
Naam.
Kwanza tunaboresha mazingira, tunaifanya Tanzania kuwa ya kijani. Ina maana wananchi wakihamasika kununua miche wakaipanda, basi Tanzania inaendelea kuwa ya kijani kwa sababu watu wamekata miti, wamechoma mkaa, wamekata kuni, Tanzania imekuwa ni jangwa. Kwa mfano mkoa wetu kwa ujumla, lakini wananchi wakihamasika kupanda miti, basi mkoa wetu utakuwa na rangi ya kijani na utapendeza, utavutia. Na biashara yetu pia itainuka na sisi tutasonga mbele.
Na hapa basi nadhani kupitia fursa hii za kushirikiana na Haippa utapata fursa ya kufahamu kwamba ziko fursa nyingi ambazo ninyi watu wenye ulemavu pia mnaweza mkazitumia. Lakini sambamba na hilo, ziko fursa nyingi kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wanaojishughulisha na masuala mbalimbali ambazo nadhani pia mnatakiwa mzielewe. Lakini pia ziko fursa kwa ajili ya watu wabunifu. Yaani fursa ni nyingi, isipokuwa nadhani changamoto ni kwamba huenda jamii yetu kwa sehemu kubwa haijafahamu kwamba kundi hili ni kundi maalum linalotaka pia mchango wa aina fulani au ukaribu kwa kiasi fulani ili uweze kuelewa na mahitaji yao, lakini pia na nini ambacho kinaweza kikawasaidia. Sasa ni kukaribishe tu kwamba tayari umekwisha kuanza kuweka hisa zako Haippa, na wewe tayari ni mwanahisa, na tunaamini kwamba utaendelea kufuatilia shughuli za kampuni na utaendelea kujifunza kuhusu kampuni. Lakini tunatarajia kila mwaka tutakuwa tunatoa faida ambayo itakuwa pia ni sehemu ya kukusaidia wewe kuchangia pato lako kwa ajili ya kukuza shughuli zako. Labda nijue kama una swali lolote unataka kuniuliza au una ushauri wowote unataka kunipatia tunapokuwa tunatekeleza mradi huu wa miradi mikubwa unaowahusisha watu wenye ulemavu.
Yaani sina swali isipokuwa nina ombi.
Naam.
Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano manispaa badala ya kugawa, badala ya kupanda miche wao wenyewe na kuigawa bure, hiyo miche angalau wangekuwa wanatupatia na sisi asilimia fulani tukaiotesha, wakainunua wao kutoka kwetu, alafu wao wakaigawa bure kama wanavyofanya.
Ndio. Aha.
Kwa sababu uoteshaji wao umeturudisha nyuma sana.
Aha.
Tunafurahi sana wanavyootesha. Tanzania inaendelea kuwa ya kijani na mkoa wa Mara na manispaa ya Musoma kwa ujumla.
Aha.
Lakini kwa upande mwingine bado sisi tunazidi kuumia, hatupati wateja, soko halipo kwa sababu miche inatolewa bure. Lakini kwa mfano wanaotesha miche milioni 1, wakatuambia basi 250,000 tuoteshe sisi, wakatulipa wao, wao wakaenda wakaigawa bure, watakuwa wameinua pato la mtu mwenye ulemavu na familia zetu zitaweza kuendelea na masomo.
Naam. Ndio. Aha. Sawa kabisa. Labda dada cha usiku niulize, ili eneo mnalofanyia shughuli zenu ni eneo la nani?
Hili eneo tunalofanyia shughuli zetu ni eneo la kikundi.
Aha. Mlinunua au mlipewa?
Tulinunua kwa mtu binafsi.
I see. Na kikundi chenu kina watu wangapi?
Kikundi chetu kilikuwa na watu watano, lakini kutokana na changamoto za biashara kama ninavyokuambia, wengine kidogo wameacha, wengine wameanzisha sehemu nyingine.
Naam.
Hapa sasa hivi tupo watu watano.
Sawa. Sasa nikuulize pia, wewe umemudu angalau kujikongoja ukapata sehemu ukajichangisha ukanunua hisa za kampuni ya Haippa. Unadhani watu wenye ulemavu wangapi wangependa hizi fursa zikawafikia? Unadhani ni kitu ambacho kinaweza kuwa na mvuto kwa ajili ya watu wengine pia kupenda kusikia na kujiunga na kampuni ya Haippa?
Hata kuna wengine baadhi niliwasimulia wakafurahi, wakatamani sana kujiunga na Haippa.
Aha.
Lakini kwa vile siku ile hawakupata nafasi na bado ukasema utawaalika, na nasikia pia leo walikuwa na kikao huko kwako, basi ina maana wengi watavutwa kama nilivyovutiwa mimi.
Naam. Naam, naam, naam.
Baada ya kumaliza kwa Bi Chausiku, Timu ya Haippa ilitua nyumbani kwa Bi Dorika Kiberenge, mjasiriamali mwenye ulemavu wa viungo, mwenye shauku kubwa moyoni mwake ya kutamani kubadilisha historia. Bila kujali maumivu, Bi Dorika hufunika uso wake kwa tabasamu lenye matumaini, huku akiacha mikono yake ikijishughulisha kwa kutengeneza mapambo ya mezani, yaani table mat, na unga wa lishe uliotengenezwa kwa mbegu za parachichi, na ana machache ya kutueleza.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Dorika Hami Kiberenge. Umri wangu sasa hivi ni miaka 68. Namshukuru Mungu alibahatika alinipendelea tuseme, akanipa watoto wawili mapacha wa kike na wa kiume na wajukuu wanne. Binti ndiye naishi naye hapa nyumbani, ndiye anajua mama anakulaje, mama anavaaje, mama anaogaje. Ni huyo binti na watoto wake. Kweli mimi ninatamani kubadilisha historia ya maisha yangu, nitoke katika hali hii niliyo nayo sasa hivi, angalau na mimi niwe viwango vingine. Hali ya kuomba pesa, kila unayemwona naomba 200, naomba 500, naomba 5,000, kwa kweli imenichosha. Inafikia hatua nikijisikia vibaya nikienda hospitali naambiwa nina pressure, kitu ambacho kinanishangaza. Kwa hiyo ndugu yangu, hali yangu hii nikaamua kujiingiza kwenye ujasiriamali. Hapa nilipo mimi ni mjasiriamali. Ninatengeneza hizi table mat za mezani ambazo ndizi hapa, hizi hapa ninazozishona table mat hizi hapa hapa mezani. Pia ninatengeneza unga wa mbegu za parachichi kama lishe au tiba ambayo ndio hii hapa natengeneza. Vyote navifanyia hapa hapa nyumbani katika hali hii nilionayo. Tatizo ninaomba kupanua wigo wa biashara yangu. Biashara ni matangazo.
Sawa kabisa.
Lakini sasa mimi nitatangazaje? Siwezi kubeba kichwani nikatembea mtaani. Siwezi kubeba kapu nikapita hata maofisini kwa ajili ya kutafuta wateja. Nimebaki nimekaa hapa nyumbani ninavyo hapa mezani. Lakini haja ya moyo wangu, natamani kutoka hapa nilipo nifike kiwango kingine.
Good. Na kwa kweli nimevutiwa na ndoto zako. Nimevutiwa sana na ndoto zako na ndio maana nakufuatilia kwa karibu. Ninaamini Mwenyezi Mungu atakupa hiyo fursa ya kuona maisha yako mapya. Na ulisikia kidogo kuhusu semina za Haippa. Hebu tueleze, ulipatapataje taarifa kuhusu Haippa na ulipokwenda kwenye zile semina ulivutiwa na kitu gani kwenye kampuni ya Haippa?
Hii Haippa kwa mara ya kwanza mimi kuisikia ni pale walipokuwa na mkutano kwenye uwanja wa Mkendo. Lakini bahati sikuweza kubahatika kuonana na mkurugenzi wa Haippa. Siku ya pili ni ile siku ya tarehe 8, siku ya mwanamke. Ndio nikasikia anatoa maelekezo kuhusu Haippa. Lakini bado nikawa sijajua ofisi iko wapi. Mara ya tatu ni pale nilipopata taarifa kwamba mnahitaji kwenda kufika mahala fulani, kuna maelekezo kwa ajili ya semina za watu wenye ulemavu na wajasiriamali wanaotamani kujiendeleza. Ikanitia moyo na mimi nikatamani angalau nifike, nishuhudie, nione kile kilichopo. Mimi kusimuliwa na huwa naona japo nashindwa, lakini kusimuliwa huwa napenda, nafika nashuhudia mwenyewe kwa macho.
Sawa kabisa.
Kampendeza Mungu, nikafika pale kwenye semina. Kweli kwa ujumla nilifurahia yale maelekezo, nikatamani kuonana naye na aone shughuli ninayojishughulisha nayo. Bahati nzuri alikubali, akapata muda, akaja kuniona mimi hapa nilipo na hii shughuli ninayoifanya. Kwa hiyo, mpaka hapo nasema Mungu asante, kwa sababu kama si Mungu akampa mguso wa pekee kwa ajili ya watu wa aina yangu mimi, asingeweza kuja.
Mtazamaji, sio watu wenye ulemavu tu. Mtu yoyote ana nafasi ya kujiunga, kujifunza na kujiinua kiuchumi kupitia fursa za uwekezaji za Haippa. Kampuni ya Haippa imebuni mpango mahususi ili kushirikiana na wadau mbalimbali kuwezesha watu wenye ulemavu kuweka angalau hisa 200 kila mmoja zinazogharimu takriban shilingi 335,000. Mpango huu unamfungulia fursa ya kudumu mtu mwenye ulemavu kujipatia faida nono wakati wa gawio kila mwaka ili kujikimu mahitaji yake na kuboresha maisha yake. Huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya Haippa akieleza machache juu ya fursa za Haippa kwa watu wenye ulemavu.
Asante. Kwa majina naitwa Boniface Thomas Ndengo, ni mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA mkoa wa Mara, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya uwekezaji na masoko ya Haippa Market Solutions. Leo tulipata wasaa kuja kuzungumza na watu wenye ulemavu, tukitaka kufahamu namna gani tunaweza tukawashirikisha katika shughuli za uwekezaji, hasa uwekezaji mkubwa, ili na wao waweze kutoa mchango wao kwa taifa, lakini pia waweze kunufaika na uwekezaji unaoendelea katika nchi yetu. Basi tumepata fursa, tumeangalia mahitaji yao, tumeangalia changamoto zao na hatimaye tumefanikiwa kupata mwafaka namna gani tutawashirikisha. Kupitia shughuli ya leo tumekutana tu na watu wachache ambao sehemu kubwa ni viongozi na wengine ni wawakilishi kwa ajili ya kufahamu. Tumefahamu kwamba watu wenye ulemavu pamoja na mambo mengine wana changamoto ya mawasiliano. Kwa hiyo wakati ambapo hizi fursa huwa zinatangazwa, zinatolewa kuhusu fursa gani zilizoko katika uchumi, wanaweza wakatumia kwa ajili ya kujenga maisha yao, tumefahamu kwamba wengi huwa hawapati fursa ya kufahamu kwa sababu ya changamoto za mawasiliano. Kuna watu ambao wana ulemavu wa kusikia, kuna watu wana ulemavu wa macho, lakini kuna watu pia wana ulemavu wa viungo, lakini pia kuna watu wana changamoto za ufahamu kwa maana ya ulemavu wa kiakili. Kwa hiyo wote hawa pia ni watu ambao wanatakiwa kushirikishwa katika shughuli za maendeleo ya nchi yetu. Sasa kampuni yetu imetenga kwa azimio kabisa la bodi, tumetenga 20% ya hisa zetu ambazo zitakwenda kwa umma, tunahamasisha na kuzielekeza kwa kundi la watu wenye ulemavu. Lengo ni kusaidia kwamba walemavu hawa watakapokuwa wamekuwa sehemu ya uwekezaji, basi tunapokuwa tukitoa gawio la kampuni kwenda kwa wanahisa, na wao pia watakuwa wakipata sehemu ya gawio hili ili waweze kukidhi na kumudu mahitaji yao. Na tumefanya utafiti na kufahamu kwamba uwekezaji unaweza ukawa ndio njia rahisi ya kuwawezesha watu wenye ulemavu kuweza kumudu mahitaji ya kimaisha, kuweza kufanya shughuli za kiuchumi. Maana uwekezaji unahusisha timu ya wataalamu ambao wanabuni mikakati, mipango na kutafuta rasilimali fedha kufanya uwekezaji na biashara katika miradi mikubwa. Na unapofanya uwekezaji unategemea faida. Ile faida mwisho wa mwaka inagawanywa kwa wanahisa. Sasa kama hao watu wenye ulemavu wanakuwa ni sehemu ya wanahisa, basi inawapa na wao fursa ya kushiriki kuwa sehemu ya watu watakaonufaika kupata gawio na kumudu maisha yao. Tunakadiria kwamba kwa wastani, kwa mikakati tuliyoiweka ya kikampuni, kwa mwaka tunakadiria kwamba kila mtu ambaye atakuwa ni mwanahisa anaweza akapata gawio la kiasi kisichopungua shilingi milioni 3. Of course, siku zote gawio linatokana na kiasi cha faida, lakini kwa mipango tuliyoiweka tunakadiria kwamba mwanahisa hawezi kukosa angalau shilingi milioni 3 kwa mwaka. Sasa mtu mwenye ulemavu ukimwezesha kupata shilingi milioni 3 kwa mwaka, ambayo ni wastani wa shilingi 250,000 kwa mwezi, ni kiwango kidogo, lakini itakuwa ni, wanasema ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Utakuwa umemsukuma hatua fulani. Kipato hiki kitamwezesha kukidhi mahitaji yake kwa ajili ya familia, watoto watakwenda shule, atajitibu, atapata chakula, atajinunulia mavazi na huenda ataweka akiba kidogo kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpango huu wa kampuni ya Haippa Market Solutions kuwahusisha watu wenye ulemavu kuingia katika swala la uwekezaji unaweza ukawa ni moja ya ubunifu mkubwa katika taifa leo tu ambao utawezesha kundi hili pia kuwa sehemu ya watu watakaoshiriki miradi mikubwa ya uwekezaji katika nchi yetu, lakini pia watashiriki faida zinazotokana na uwekezaji, kwamba mwisho wa siku ile faida itakuwa ikiwarudia na wao kukidhi mahitaji yao.
Asante kwa kutufuatilia. Mimi ni Isaac Fabian Meso na mhariri ni Boniface Ndengo.